Picha linaanza kwenye hii dunia alipangalo Mola. Binadamu yoyote kwenye hii dunia huwezi pangua. Imepitia magumu kwenye hii dunia, wengi mliona, lakini nilisimama wima nikamini kwamba yuko Mola. Leo God kanibless, akanijalia wepesi, kayachukua mazito yangu yote kwake kayafanya mepesi, akanipatia mipumzi, akanifanya niwe fiti. Na shangaa mnajiuliza eti Milan mimi nimejipata vipi? Nimejipata, niacheni ni enjoy, niacheni ni enjoy. Baba kabless, kabless, wapo walonikataa, nasema sitoboi.
Brand new track, aka Kinyunyuzi.
Baba kabless, kabless, kabless. Yeah. Ah, oh, oh, yeah.
Mzee wangu Kinguluira pale, unyama unyama ni mwingi sana, si ndivyo?
Huyo. Yeah, unyama mwingi baba.
Unyama ni mwingi sana.
Sana.
Okay, na noma. So kuna baadhi ya wadau ambao sasa hivi wanasikiliza radio kutokea maeneo tofauti tofauti, si ndivyo? Nje ya Morogoro na ndani pia ya Morogoro. Maybe wanataka kufahamu kidogo kuhusiana na kazi yako ambayo unayoifanya. Lakini tunaona sasa hivi uko na multi talent mzee wangu. Ila sasa hivi mwanangu amejikita sana kwenye muziki. Kitu gani ambacho umekiona? Tuanzie kwanza hapo. Au unasemaje mzee wangu Msauzi?
Aha.
Kitu gani ambacho umekiona bana kwenye game ya muziki? Kwa sababu tunajua wewe uko na multi talent ni nyingi kinoma noma hivi, ila tumebase sana kwenye muziki.
Ah.
Kwa nini sasa muziki ambao tumeupa nguvu kubwa sana? Tumeona nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi kwa sababu nimejikuta tu nimejikita huko kuliko kote yani.
Okay.
Kuliko kote. Yaani nimejikuta naimba hata kudance kote nimekuacha.
Okay.
Kuruka sarakasi nimekuacha.
Umekuacha.
Nimejikuta najikita kwenye kuimba hata sielewi kwa nini yani nimekuwa hivyo. Na watu wananiambia tu, babu kaza huko huko uliko amua wewe ndio huko huko kaza.
Kwa hiyo kipi ambacho kilikuwa cha kwanza kukipenda kati ya hivyo viwili ama vitatu?
Cha kwanza kukipenda sarakasi.
Sarakasi.
Sarakasi nimejifunzia huko Italago huko mbali sana Gairo huko.
Okay. Kumbe bana, kwa mwisho wa siku cha kwanza kikawa cha mwisho, alafu cha mwisho pia kikawa cha
Cha kwanza.
Cha kwanza.
kwanza. Ni kawaida sana bana, hayo mazingira yanatokeaga sometimes, ndivyo? So kitu gani ambacho umekiona labda kwenye career yako ya muziki till this time bado unaendelea focus na kupambana pia?
Unajua kila mtu ana muonekano wake na kila mtu ana maono yake anayoyaona.
Of course.
Maono yangu mimi nimeona tu bora niimbe, alafu vitu vingine baadaye vikishakuwa sawa basi vitakuwa sawa vyote, ila niimbe tu ndo maono yangu yaliko gongea huko.
Okay. Mara tatu hapo nafika hapa mzee wangu kuintroduce ngoma. So tunataka tufahamu kwamba zile mbili ambazo umetuletea siku za nyuma na hii hapa ambayo umetuletea leo, tofauti uko wapi?
Yeah.
Maana umetuambia bana, kuna ngoma nyingi sana ambazo tayari ziko kabatini ambazo zina ladha tofauti tofauti, lakini pia kuna mziki wa style tofauti tofauti.
Yaani kikubwa ni kwamba kitu gani kimebadilika?
Yeah.
Kilichobadilika kipo, maana ile nilileta Bongo Flava. Yes. Sasa hivi nahisi ni imebadilika kwa sababu style niliyokuja nayo ni tofauti kabisa.
Yes.
Alafu sio wimbo wa mapenzi, hapana.
Ni wimbo wa kupari.
Ni wimbo wa kupali, wa kuenjoy kama ndo ile. Unajua hata wasukuma mikokoteni wakishapata hela usiku lazima wapale.
Yes.
Kwa hiyo akishapata akasukuma zake mikokoteni au muokota makopo, kaokota makopo kule kashauza, anasema da hapa sasa nishajipata hapa.
Yeah.
Hapa ngoja nikapali.
Kwa maana twende tumejipata tayari.
Yani ngoma tumejipata. Yani mtu wote tu hata lilonitokea leo mpaka nimekuwa hapa naona nimejipata.
Umejipata. Of course kwamba mshikaji kweli kajipata mzee wangu. Unajua sababu gani? Huyu Milan mimi natembelea sana kwenye social media zake ambazo anazotumia, si ndivyo?
Yani in short ni kwamba unamfuatilia sana.
Namfuatilia, ni kifupi, yani ipo hivyo.
Aha.
Nikakutana na posti moja hivi kwenye sherehe ya harusi. Alafu sasa ile posti sidhani leo sijapata bahati ya kwenda, ila sidhani kama amefungua uwanja wa comment.
Hajafungua mshikaji. Kuna namna ambavyo amebana ama ameufunga hivi. Kwa maana yake posti zake sasa hivi sidhani kama ameruhusu upande wa comment watu watengeneze interaction kule, si ndivyo? So hii ngoma ambayo nimejipata hii, yani umejipata kimazingira gani yani? Kimazingira ya muziki, kwenye mahusiano ama tumetoboa kimaisha?
Kwa nini umejipata?
Yani inakuwaje kwaje nikajipata? Alafu nikirelate na lile tukio kule ambalo nimekutana nalo TikTok kule mzee. Hapana. Hem, tuambie. Hamna nini? Tuambie hapo hamna nini?
We jamani mfukunyuko
Anakufukunyua sana.
noma sana, irudia anatisha.
Kwa mwanangu namfuatilia sana Milan wapi?
Hamna kawaida.
Kabla hajanihadisia jaribu kunihadisia mimi. Kwanza kwa nini hujaniambia ndugu yangu?
Sijakwambia nini?
Ndio unaniambia leo.
Ili swala au? Sasa bana nikwambie kitu kimoja. Huyu kuna post ambayo aliposti na mpaka sasa hivi ipo yani kule TikTok, si ndio? Hiyo post ilikuwa imetengeneza content ya story ambayo inahusiana na sherehe ya harusi, si ndivyo?
Okay.
Alafu sasa before kunitumia hii ngoma nimejipata, kuna ngoma ambayo pia nikatumiwa. Hiyo jina naliweka pending kwanza, sitaji jina yake.
Okay. Mimi ndo nilikuwa nataka niende nikamuulize.
Unaona? Kwa sasa ile post alivyoposti mshikaji akafunga uwanja wa comment, yani hamna interaction ya comment, haruhusiwi ku comment. Mimi nikawa najiuliza kwa nini sasa haya mazingira yanatokea? Alafu mwisho wa siku
Tuambie umeoa nini wewe?
ndio maana nimuuliza kwamba amejipata kivipi yani?
Umejipataje?
Kuna engo nyingi za kujipata, maybe kwenye mahusiano tumetoboa kimaisha ama mziki na nini. Milan watu tumejipata.
Kwanza mi kwa mzima tupo nimejipata.
Of course, yeah.
Yaani kwa mzima tu hivi nilivyo, umeona linafahamika.
Hilo mbona linafahamika hilo?
Kuhusu ile issue ulioiona pale. Yes, nahisi ile nao inahusika.
Inahusika. Kwa hiyo kuna uhalisia.
Inahusika.
Kwa baba harusi au babu harusi?
Uhalisia.
Baba harusi tayari.
Mi baba harusi tayari.
Sasa unatoa tayari ni babu ya.
Ase, kwanza hongera mwanangu.
Na lile ndo limechangia tuseme kuimba wimbo nimejipata.
Hongera sana. Nimejipata. Okay, kwa maana yake joint inayofuata hapo tena ile
Ile yeah.
Sasa ndugu yangu ngoja, mbona sasa mialiko hujatugea?
Si ndo hapo mwanangu da.
Na kweli ilikuwa fast sana unajua.
Tofauti.
Au ndoa ya mkeka nini?
Sio ya mkeka.
Subiri labda alikukuta na binti yao. Bwana wewe.
Ndio maana nauliza au ni mkeka?
Wewe unaona kabisa kumepambwa pale kwa fresh kabisa mwanangu, nyama mwingi.
Oa kaka, watu kwenye jambo lao, watu kwenye jambo lao mzee jalishi yani hata wewe saa ngapi?
Mi short ni kwamba sijapenda. Yaani sijaalikwa, sijapenda. Ibidi sisi tuwe special appearance pale.
Au sio mbaya, labda subiri kwanza, labda kuna mwendelezo wa nani wa shughuli, tukia labda shughuli haijaisha bado.
Kama Jux.
Kama Jux tu.
We.
Au fikiri ile level ya Jux.
We subutu.
Haina noma sana.
Hapo tumetolea tu mfano sababu Jux pia naye pia ana mwendelezo wa harusi yake bado hazijaisha yani.
Mfano. Bado haijaisha kwake.
Kwa hivyo kama bado hazijaisha basi mwaliko uwepo mzee.
Kama itakuwa haijaisha basi utaalikwa, ila kama imeisha tutaandaa sherehe nyingine.
Haya, leo tumekuja na ngoma mpya au joint mpya ambao wamekuja kuitambulisha leo kwa mashabiki zako, na ikiwa ni kitambo sana ulikuwa hujafika hapa ndani ya Dizzim FM, na leo umefika.
Ila kitambo.
Kwanza kabisa karibu.
Asante.
Lakini pia kuna kitu kizuri labda umekuja kuwaletea mashabiki au tumekuja kufanyaje sasa? Tuambie vizuri ndugu yetu.
Ya safi. Nani hivyo kitu kizuri kipo ambacho nimewaletea mashabiki, alafu isitoshe mimi naheshimu hata kama nina shabiki mmoja. Yaani mashabiki hata kama mmoja. Mimi waga na mheshimu. Namletea huyo huyo tu ngoma.
Okay.
Yes, asikilize hata kama shabiki mmoja. Na nafikiri sasa hivi siko na shabiki mmoja. Wapo at least sasa hivi wapo wengi.
Okay.
Yes, wapo wengi wanasikiliza ngoma na uzuri wenyewe mimi mwenyewe wananichana. Bwana ukiboronga tunakwambia ukweli.
Yeah.
Sisi tunataka kitu kizuri.
Sahihi.
Umeona? Na uzuri wenyewe bora upate mtu ambaye anakwambia kitu kizuri. Anakwambia kabisa bwana ukiboronga wewe hapo usipeleke. Na hata hivyo wakati nakutumia ile ngoma nimewasikilizisha wote. Wakaniambia hiyo hapo mwanangu peleka, hebu jaribu nenda kapeleke.
Of course, yeah.
Kitu kigani? Unaona?
Na bado naendelea kuongea.
Ya, na sipati nani tuseme sipati nini ile Supporter ya hapa Morogoro tupo hapa mjini, hapana.
Unapata sehemu tofauti tofauti.
Yani sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Okay.
Yes, washikaji wengi sana kama nilikozaliwa mimi, da wanatisha sana. Yaani jamaa nawaombea Mungu waishi maisha marefu ili wazidi kuni bless, maana support kubwa wanaitoa kwanza kule Itaragwe kule.
Support kubwa sana. Okay.
Wametisha sana.
Bwana Milan, twende tukaisikilize kwanza ngoma.
Yes. Bwana, ngoma inaitwa Nimejipata. Kwa mtu yoyote ile inamuhusu hii hapa. Kwa sababu sio ya mapenzi wala sio ya nini nini, hii Nimejipata.
Nimejipata. Yaani kwenye harakati zangu za kutafuta wiki nzima, labda Ijumaa imefika, nimepata doo mwanangu, inabidi niwaambie washikaji zangu, oya nimejipata leo.
Harakati zozote zile, yes. Yeah.
Tuisikilize ngoma inaitwa Nimejipata, moja kati ya brand new track ambayo tunaenda kuisikiliza leo kwenye masikio ya 93.1 DSM FM.
Yeah.
Ngoma inaitwa Nimejipata. Bana, tarudi hapa kupiga naye story baada ya kuisikiliza ngoma, tujue ilikuwaje, idea ilikuja vipi, tutajua hapo baadaye. Twende tukaisikiliza.
Wapo walonikata na kusema sito, sa nimejipata, niacheni ni enjoy.
Brand new track, aka Kitu Mew Mew.
Baba God bless, God bless. Wapo walonikata na kusema sitoboi. Baba God bless, God bless. Kwanza picha linaanza kwenye hii dunia, alipangalo Mola. Binadamu yoyote kwenye hii dunia huwezi pangua. Imepitia magumu kwenye hii dunia, wengi mliona, lakini nilisimama wima nikamini kwamba yuko Mola. Leo God kanibless, akanijalia wepesi, kayachukua mazito yangu yote kwake kayafanya mepesi, akanipatia mipumzi, akanifanya niwe fiti. Na shangaa mnajiuliza eti Milan mimi nimejipata vipi? Nimejipata, niacheni ni enjoy. Baba God bless, God bless. Wapo walonikata na kusema sitoboi.
Brand new track, aka Kitu Mew Mew.
Baba God bless, God bless.
Brand new track, aka Kitu Mew Mew.
Yeah. Oh, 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 Nimepiga boda boda, nimeuza karanga, nimeuza mgahawa, nikachoma chapati nipate vijisenti. Mimi nimekuwa msusi, nimekuwa kinyozi, nikacheza dansi. Na leo muimbaji, ngoma zangu kitani zina hiti. Leo God kanibless, akanijalia wepesi, kayachukua mazito yangu yote kwake kayafanya mepesi, akanipatia mipumzi, akanifanya niwe fiti. Sa nimejipata, niacheni ni enjoy. Baba God bless, God bless. Wapo walonikata nasema sitoboi. Baba God bless, God bless. Nimejipata, niacheni ni enjoy. Baba
Bless. Ya kable. Aha. Ah, Baba Kable. Say. Eh bana, leo mwanangu Msauzi, leo mimi nilihisi labda ni siku fulani vya Jumatano, it means kama ni kesho, kwa sababu inakuwaga ni siku fulani hivi special sana ya Afrobeat, si ndivyo?
Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah.
Ili piano mzee wangu ni kesi leo ni Jumatano, kumbe ni Jumanne. Bana bro, mimi naomba nisimame kwa heshima.
Oya.
Aha. Kwa heshima na taazima.
Kwa heshima na taadhima, sio taadhima, yani taadhima.
Oh yeah, tuadhima. Tuadhima.
Taadhima. Sawa?
Nyosha na mikono miwili juu. Safi. Ehe.
Baba Milan baba.
Oh.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akujalie baba.
Amen.
Uendelee kutupatia burudani baba.
Ehe.
Amen.
Wewe ni pure talent ambayo unaiona mbali sana baba.
Ehe.
Amen.
Kwa pamoja
Eh.
Amen.
muda wetu umetuchelewesha hivi kidogo.
Doto.
Basi wote tuseme amina.
Amina.
Doto magari.
Yeah.
Amina. Hey.
Kaka mimi sio doto kaka.
Noma sana. Bana.
Yeah.
Nyama ni mwingi sana. Hii ngoma, unajua kuna baadhi ya nyimbo zinakuwa kama zinakuwa zinakupa motisha.
Of course, yeah. Yes.
Hii ngoma bana, ukute mtu kachoka, katoka kufanya kazi ngumu, Kashapitia hustling kubwa sana.
Yes.
Afu anakuja anaisikiza ngoma sasa nimejipata na tena na enjoy.
Yes. Yaani kuna ka vibe fulani hivi kanakuja najua eh. Yeah.
Hii ngoma nimejipata bana.
Yeah. Bana, mimi nimalizie kwa kusema kwamba ile goma litalia sana ama litalizwa sana hapa.
Yeah.
Yaani kama DJ Msauzi kali bless kinamna hii hapa.
Da, wana shukrani sana.
Kesho sikiliza radio mzee wangu.
Ngoma italia sana.
Mapema. Yeah, of course kwamba time zetu zimetuacha sana.
Pamoja.
Ni bonge moja la joint, lakini pia tunaamini katika uwezo wako kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unabadilika sana yani.
Sure. Sawa.
Sawa?
Yes, yes.
Ya ngoma yako ya kwanza, ya pili na hii ya tatu nakuja kuitambulisha hapa. Zote zina ladha tofauti lakini ni mziki mzuri ambao tuna enjoy nao. Uliniambia kwamba bwana producer yeye ana lake la kusema. So naomba tumcheki sekunde 30 hivi ama moja hivi, sio mbaya.
Yes. Mwe.
Si ndio yule ambao ulitengenezana na ile ngoma sio sawa?
Huyo huyo atakuwa nani?
Mapema ya mapema.
Yaani ngoma zote zitatoka kwake huyo huyo.
Huko tunamcheki bwana producer hapo kupitia 0713 90 90 dondosha 0713 90 90 37, dondosha comment ya kwako, tuambie comment ya hii ngoma hapa ipoje, and then tuangalie namna vile ambavyo tunaweza tukamsupport mshikaji kwenye 1 na 2. Anasema ngoma ni kali kaka Dudubaya hapa kutokea pale. Au meneja Magubike, sawa. Anasema ngoma kali sana, kikubwa kazi na noma. Nisome kama Fadhili Mudi kutokea pale Mvomero.
LD. Tuko live na producer.
Producer ya tayari eh?
This time yuko live, anaitwa J-Dan J-Dan Boss.
Boss.
Jaitan Boss.
Producer la maproducer. Inakuaje?
Bana bomba bana, vipi hapo mjengoni?
Si tuko safi bwana, kitambo.
Halo, da. Ya ndio babu, vipi hapo?
Si tuko safi kabisa.
Ndio wazee, niambieni.
Bana, tumeisikiliza ngoma, tumeisikiliza kazi,
Ya ndio bro.
tukaona ngoma inastahili.
Of course, yeah.
So far kwamba tupige story na wewe.
Sawa sawa.
Tukianzia kwako, mapokezi ya hii ngoma bana yalikuwaje baada ya kutoka studio?
Tulijaribu kuwashirikisha baadhi ya watu ambao wanajua muziki. Kiukweli wamepokea vizuri na wakasema ni baadhi ya ngoma ambazo hata ukijisikia wewe unaona kabisa hapa kuna kitu hapa. Bwana, kwa hivyo nikaka sasa wakati mimi hata kaili nije naye hapo sasa ndo nikapata dharura kupita huko Dar es Salaam nani, kwa sababu kuna shughuli ambayo ipo huko. Sasa niliita tu ghafla, sasa nikampa kijana wangu Gwahidi ili ailete mjengoni hapo.
Basi sisi tunakushukuru sana kwa ile ambayo umempatia na kazi ambayo umeifanya, tunawapa hongera.
Ya.
Yes.
Shukrani sana wazee mjengoni hapo. Shukrani. Mimi nashukuru sana sana hapo kwa kumsapoti kijana ni kijana wetu we bwana.
Haina noma, basi tunakushukuru bana.
Haina noma bana, imeisha hiyo.
Muulizeni hajanipiga.
Ya, sawa sawa.
Nani producer?
Shukrani sana.
Producer.
Ndio kaka, ndio.
Ngoma hiyo hujampiga kweli msanii? Maana ya kwanza ulimpiga. Hii vipi?
Amini yani.
Hamna bwana, hiyo sijampiga kwa sababu ni nyimbo ambayo aliandika muda mrefu. Sasa alivyoingiza hata kunisumbua sana.
Okay.
Haina noma basi.
Fresh kaka, fresh kaka, fresh.
Lakini nahisi alipokuwa mtandao unasumbua.
Of course, yeah. Lakini amesikika.
So mbaya, amesika fresh.
Sio mbaya sana. Bana, bro, si tukushukuru sana.
Bwana shukrani.
Wewe ni familia hapa ni nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na timu yetu mzee, tuna mambo mengi sana ya kuyazungumza, ila time hairuhusu.
Yes. Haina noma.
So tuambie pia ngoma inapatikana wapi, kama kuna mtu ambaye anahitaji afanye kazi na wewe na kwa ni rahisi vipi yani kukufikia.
Oh.
Lakini link nimeiona bana.
Usiniambie.
Nilikutumia.
Mapema eh? Unitumia eh?
Nilikutumia.
Yeah, so mwambie pia msikilizaji na kwaje kwaje na kupata vipi.
Ya mzigo bwana unapatikana YouTube. YouTube upo tayari. Yes, kwenye akaunti ya Vipaji Vingi. Ukiandika Vipaji Vingi basi akaunti unaipata. Aya, Milan msanii pale fresh kabisa mzigo unaopata. Na mawasiliano ya namba ni 0710 14 48 45.
Okay.
Yes.
Irudie tena.
Na ni 0710 14 48 45. Aya.
Okay, haina noma. So Msauze, ngoma of course kwamba inatembea pale mjini YouTube.
Oya.
Ina siku mbili hivi zilizopita tangu iachie.
Yes.
Yes, pale mjini YouTube namaanisha. Ila hapa mjengoni ni New Joint, si ndivyo?
Yeah.
Iko na viewers wengi. Sasa hivi anakimbilia kama 200 hivi. Sio jambo la kawaida, si ndivyo? Mwanetu anaopiga mwingi kinoma noma hivi bana.
Oi.
Dondoka pale mjini YouTube, andika Vipaji Vingi. Kuna profile fulani vya kwake, lakini baada ya kupata madini yote hapo, make sure kwamba hausahau bana kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bora hata usahau kuwatch, it means kwamba usahau kutazama, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe ili ugali upatikane.
Au vipi?
Ni muhimu sana mzee.
Hivyo baba, unajua.
Yeah, tusapotiane bana. Kipaji kiapa cha nyumbani, New Joint hapa ameileta. Na of course kwamba ni moja kati ya msanii ambaye tunamwona mbali sana. Haina noma. Tembelea pale kwenye page zake za mitandao ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram na YouTube uko na nini, tushare upendo, mazingira mengine ya ende. Bana bro, si tukushukuru sana.
Okay, napenda kwanza kutoa shukrani kwa Dizzim FM.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mchango wanaonigea mchango mzito sana na hawachoki kunipokea.
Yeah.
Yaani ninachoshukuru Mungu sichoki kupokelewa hapa. Hiki kituo inabidi yani Mungu akibless sana.
Zawadi yako tunayo. Zawadi yako tunayo. Bana, tuna zawadi yake bana bro, Dizzim FM. Yeah.
Tuchongee sanamu na sisi.
Nilimtumia pale PM by the way kwamba akasikiliza akasema kuna baadhi ya vitu fulani hivi nitavimalizia, afu baada ya hapo kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo bana, zawadi yake tunayo, of course kwamba ni kubwa sana.
Sawa.
Yeah. Sisi bana tukushukuru.
Bwana, asante bwana.
Karibu tena hapo nyumbani. Mawasiliano yetu kati yetu sisi na wewe bado yapo.
Yapo.
Yeah.
Alafu kingine labda cha kuongezea tu mara moja, kwa kule nilipokuwa kule inakuwaga ngumu sana sometimes mtandao unasumbua.
Yeah.
Sasa kwa meneja, unajua producer hayupo eh? Sasa meneja wa muda LD inabidi utaje namba zako ili kwa sababu wakikutafuta wewe at least
Au vipi? Kuna meneja hapa.
Yeah.
mimi nishapatikana.
Amini.
Yep.
Kumbe meneja yako ni LD.
Asa.
Yep.
Asante sana kwa kujua hilo. Nitaishi vizuri na meneja, ngoma italia.
Haya, sasa bana, kama unamtafuta Milan, of course kwamba inakuwa ni ngumu sana kumpata, sio mbaya. Mimi niko mjini hapa time yote ile pale 24 hours simu yangu ipo hewani.
Yep.
Kama unahitaji ufanye naye kazi mshikaji hapo, lakini kama kuna michongo mingine ambayo ipo related na yeye, usisite bana, we nipigie simu, nitumie meseji, nicheki kokote kule kwenye mitandao ya kijamii, niko fresh kabisa kuungana na wewe moja kwa moja yani. Lakini kwa nambari ya simu ya kawaida ama mawasiliano ya kawaida natumia kama 0612 0612 41 66 05, 06 12 41 66 05. Nipigie ni check muda wote ule pale kuhusiana na Milan. Mimi nitaungana na wewe moja kwa moja, then tuangalie michongo mingine inakuwa vipi yani.